Fimbo Ncheye ndo jina la marehemu ambaye enzi za uhai wake alikuwa mtumishi wa kujitolea katika hospitali ya halmashauri ya mji wa Geita, kitengo cha wagonjwa wa nje. Hapa ndipo alikuwa anaishi marehemu Fimbo Ncheye. Majirani wamesema majira ya usiku walisikia kelele katika chumba alicholala na ndipo kaanza kuwasiliana ili kuona namna ya kutoa msaada na kuamua kwenda kumjulisha baba mwenye nyumba ambaye anaishi jirani.
Kuja kumsikia yule jirani yake ambaye ndio mseti anasema kwamba sikiliza, humu chumbani kuna mtu analalamika. Akasema ngoja tusikilize. Kusikiliza nikasikia kama chupa zinagongana. Unaona? Kusikia kama chupa zinagongana, sasa ndio Licha akaniambia kwamba dogo, vipi una namba ya baba mwenye nyumba?
Kwa hiyo tukaamua baada ya kuona kwamba hivi imeshindikana kumgongea na hafungui, basi tukamtafuta yule ambaye ndiye mpangaji mwenyewe mhusika, maana huyu alikuwa ni ameachiwa chumba. Basi baada ya jitihada za kujaribu kumpigia yule bwana mwenye chumba hakuwa hewani, basi tukaamua hebu tuliache hili jambo tuone kupambazuke, ili tuweze kuona tunafanya jitihada gani za kuweza kuvunja huo mlango.
Balozi shina namba 3 mtaa wa Lwenge Malko Madushi amesema baada ya taratibu zote kufanyika na kutoa taarifa, polisi walifika na kuvunja mlango ambapo walikuta baadhi ya vitu kama dawa, bomba la sindano pamoja na ujumbe wa marehemu.
Kuwa na dawa fulani ambayo ni ya hospitali na sindano ilikuwepo pale. Hakuitumia, lakini wakagundua ko kamemo kameandikwa kwamba baba unisamehe katika tukio ambalo nimeamua kulifanya. Sasa na mtu asichukuliwe tatizo lolote juu ya kifo changu. Basi tukacheki cheki sasa, mapolisi wanaangalia, nafikiri hawakugundua mambo mengi sana. Walichokifanya sasa ni kumbeba maiti na kumpeleka mochari.
Mganga mfawidhi hospitali ya halmashauri ya mji wa Geita Thomas Mafulu amesema marehemu Cheye mpaka anaondoka Aprili 3 hospitalini alikuwa mzima na wala hakuonyesha dalili za matatizo.
Mtumishi huyo alikuwa ni anaendelea kufanya kazi kila siku, maana alikuwa haumwi wala alikuwa hana changamoto yoyote. Lakini ni jana hiyo hiyo niliingia kwenye chumba ambacho alikuwa anatibia, nikaonana naye, alikuwa anaongea na wenzake, wanapiga story, alikuwa tu vizuri, wala alikuwa halalamiki kwamba labda pengine anaumwa au ana shida yoyote. Imetokea tu ghafla. Kwa hiyo sisi wote kama watumishi wenzake tunasikitika.
Ndugu na jamaa wa marehemu wametoka Sengerema wanapoishi, wamewasili mjini Geita na kuthibitisha kuwa alifariki ni kijana wao.
Wakapigiwa simu, wakaanza kufuatilia. Sasa kwanza kufuatilia, wakawa wanaambiwa, lakini tukaona mpaka tuhakikishe sisi wenyewe.
Na sasa mlioingia hapa mmethibitisha ni mwenyewe.
Eh, ni mwenyewe.
Hadi sasa sababu za kifo chake hakijajulikana, huku kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Geita Adam Maro amesema kwa sasa yupo kwenye ofisi nyingine na atakaporudi atafuatilia tukio hilo.